Naitwa Philip Mwathethe, mimi ndo captain wa All Stars, Kakoneni All Stars. Naam.
Pengine unazungumziaje mechi ya leo fainali ambao mlikuwa mnaongoza goli moja kipindi cha kwanza, then baadaye mkapoteza kwenye matuta?
Kipindi cha kwanza tumeongoza kweli, lakini kipindi cha pili walipofanya sabu zao wameangalia ile mistake kwenye iko na wakafanya sabu zao kwa makini na wakajaribu kuequalize ile bao ya kwanza, na tulipoenda kwa matuta hiyo huwa obvious, huwa kuna kushindwa na kushindwa, manake unaweza aim kufunga, lakini kama hukubahatika ndio hivyo, jamaa wangu akapoteza hiyo penalty.
Pengine tukirudi kwenye mchezo wa dakika 90, kuna ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka hizi dakika 90? Pengine kitu ambacho mmefanya makosa mpaka jamaa wakawazidia kwa sababu wamewalemea na wakakomboa goli.
Kwa ufahamu wangu pale katikati wametuzidi na kiungo wa katikati, maanake boli zao walikuwa wanapiga long, lakini sasa kwa marekebisho ya kochi wangu alikuwa anafaa angalie hiyo mistake, alafu ndo afanye sabu ili kuna watu wengine angie pale katikati ili wajaribu pale midfielder waweze kuwakimu wale jamaa, maanake jamaa alikuwa anatumia katikati sana.
Na pengine matayarisho yalikuwa vipi kabla fainali, mmejitayarisha vipi? Vitu vyote hivyo kuanzia semi mpaka sasa, matayarisho yenu yalikuwa vipi?
Kwa timu yangu All Stars matayarisho yamekuwa mazuri kabisa, maanake tulikuwa kila siku tunakuja zoezi na tunajaribu kuambiana kwa tumeingia finali, kwa hivyo sote tujikimu, tujaribu kupata hii game, lakini ilikuwa kiwango chetu hakukupata hiyo, yani hatukujaliwa kupata hiyo mshindi wa kwanza.
Na inapokuja kwenye swala la discipline, unajua kwenye soka lazima discipline iwepo. Kuna tukio ambalo mchezaji wenu pale pembezoni ameweza kuvutwa na baadhi ya mashabiki. Unazungumzaje discipline hasa ya mashabiki katika eneo hili la Kakoneni?
Mashabiki wetu ni kweli discipline iko chini sana, maanake ni mara nyingi ndio wanajaribu kuleta vurugu, maanake wachezaji tunajaribu kukimu hiyo discipline, lakini tukiingia kwamba na mashabiki sasa ndo wakati wengi wanafunja game, maanake mtu anaweza kuwa yuko choki anataka kurusha mpira akakanyagwa, lakini sasa upande wao mashabiki sana sana discipline yao hairidhishi, iko chini sana.
Na pengine mechi hii ni kama mazoezi kwenu mnapojipanga kuanza msimu mpya wa ligi ya kaunti.
Matayarisho yako manake ilikuwa tunaangalia final, lakini malengo yetu sisi ilikuwa tunaangalia game ya county. Kwa hivyo matayarisho sasa hii after hapa tunapumzika kama wiki moja, alafu baadaye ndo tunaingia kwa mazoezi tena ya county.
Na pengine msimu jana kulikuwa kuna timu hasa katika hii ligi yetu ya kaunti, kaunti ndogo ya Malindi, kuna timu zilikuwa zinapeana walkover. Sijui nyinyi pengine huu mtego mnaepuka vipi, ama mna sponsors ama mnamudu vipi kuhakikisha kwamba mnaenda mechi zenu zote za ugenini?
Sisi kuna baadhi ya masponsa wanaotusimamia, hatujawahi kosa hata game hata moja, na bado tunajaribu kutafuta masponsa ili tujaribu ili hata huu msimu tunaoingia tena kwa county tusiweze kosa hata game hata moja. Na upande huo changamoto sana ni upande wa referee pia, huo nao tu watu wachezaji wanajisimamia kugusana gusana hapa na pale ili tujaribu kupeana pesa ya referee.
Na iwapo kama kuna mtu ambaye angependa kuchangia kwa njia moja au nyingine kwa klabu hii ya Kakoneni All Stars, unamwambiaje? Awe ni shabiki ama mtu yeyote ambaye tu ana hisani angependa tu kuwasaidia, unamwambiaje?
Sisi tunawakaribisha, manake ni kama ni timu ya community. Kwa hivyo mtu yoyote yule anayependa kusaidia klabu yetu Kakoneni Stars tunamkaribisha kwa mikono miwili. Na mwenye kama yuko na changizo zozote ama ushauri kwa klabu yetu tunamkaribisha.
Unazungumzaje level za soka eneo hili la Kakoneni, kwa sababu tumeona timu sita zikicheza kwenye tournament hii ya coach Ashiraf. Unaonaje sasa hii soka Kakoneni, ni ukilinganisha hivi sasa na miaka kadhaa iliyopita, kuna utofauti?
Iko tofauti mkubwa sana, maanake saa hii watu walikuwa bado tunapiga tu level za huku chini, bado hatujajiregister na FKF, lakini kuna timu baadhi karibu tano za hapa mtaani wamejiregister, na saa hii wengine wako nini district, alafu kuna nyingine ziko county. Kwa hivyo tuseme mpira umepanda kidogo, hiyo level naona imepanda.
Neno la mwisho kwa yule mtazamaji, yule msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa sasa na yule shabiki wa Kakoneni All Stars, watarajie nini msimu huu wa ligi ya kaunti itakapoanza?
Maanake msimu huu ulioisha tulimaliza namba 3, lakini msimu huu tumejitayarisha vya kutosha na sisi tuna aim tutoke namba 1. Kwa hivyo mashabiki yule ananisikiliza, sisi saa hii tunajitayarisha na tunajiamini Manake bado kuna viungo vingine tunajaribu kuangalia wachezaji wengine ili tusibale maeneo yalikuwa yanadidimia. Kwa hivyo msimu huu tutapoingia kwa ligi tunatarajia tuwe number 1.
Asante sana captain, na kutakia kila laheri mnapojitayarisha msimu mpya.
Pia tunashukuru kwa kuja huku, manake kama hii ni mara ya kwanza kwetu kupata watu kama nyinyi. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kufika kwenu.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa majina yangu naitwa Edison. Mchezo umekuwa vizuri, wametutangulia bao moja, tukakomboa, tukaenda kwa matuta na tukachukua ushindi. Morali mazee, sisi sasa hii tumeenjoy sababu tumechukua kombe, ijapo mara yetu ya kwanza, lakini tumeenjoy bana. Asante.
Na hii mechi mmeanza mkiwa chini kipindi cha kwanza, pengine mlipoenda half time ni kitu gani ambacho kimeweza kufanyika mpaka mlivyorudi? Yaani ni vitu gani ambavyo kocha amewaambia mpaka mmerudi na mkahakikisha kwamba mmekomboa goli na mkalazimisha jamaa mkaenda matuta?
Kochi ni kochi bana, lazima afanye mambo yake na aingiliane. Imepiga sabu, imeingiliana, tumekomboa bao na tukapata ushindi kwa mapenalti bana.
Pengine matayarisho ya hii fainali yalikuwa vipi? Kwa sababu lazima mmejitayarisha, mmecheza semi. Pengine kwa kifupi tu matayarisho yalikuwa vipi?
Haya, yalikuwa mazuri. Matayarisho yalikuwa vizuri, tulikuwa na viongozi wazuri wakapanga hiyo ligi. Na sasa tumefikia mwisho na tumeenjoy bana.
Na pengine baada ya hii mechi mna vitu gani ambavyo mmepania ama ni vitu gani ambavyo mmefikiria ambavyo mtaenda kuvifanya baada ya hii mechi?
Sisi sasa hii tumepanga tuta collect timu iwe kama 11 Stars. Timu ambayo yani tutaona kabisa squad hiyo tunataka tuweke count. Nafikiri utatoboa.
Na pengine kwa wale mashabiki ambao wanakutazama na wale ambao wanataka kusikiliza, pengine ni kitu gani ambacho unawaambia wale maybe wahisani, na kwanza mna sponsors?
Hatuna sponsor, ni boli tu tunacheza bila sponsor. Japo unajua mtaa wetu kuna watu ambao wanapenda boli. Ni hiyo tu.
Je, kama kuna yule mhisani uko pale nje, kuna yule ambaye angependa kuhakikisha kwamba 11 Stars mnafikia malengo yenu, wito wako ni gani kwa huyu mtu?
Eti?
Kama kuna sponsor uko pale nje ambaye angependa kuwashika mkono 11 Stars, wito wako ni gani kwake?
Sasa tunawakaribisha bana, tunataka mtu ambaye anaweza akawa sponsor akatusaidia na tukacheza boli vizuri tukafika mahali kwengine. Sasa tuko na squad, tuko na kikosi ambacho hata kama kuna mtu anahitaji maplayer anaweza akaja na akafanya mambo yake na akatafuta akapata maplayer wazuri. Hii timu iko na maplayer bana.
Kuna tukio moja ambalo mchezaji wa timu pinzani, nazungumzia Kakoneni AllStars, kumekuwa na tukio kule na mashabiki. Pengine in terms of discipline, inapokuja kwenye swala la discipline, unazungumzaje discipline hasa katika hii sub county, sub location ya maeneo haya Kakoneni?
Yo discipline huku kwetu maplayer wako sawa. Huwa inakuja na mashabiki kwa sababu mabifu zao. Kawaida hii, unajua mtaa ambao uko karibu na uko na teams lazima uwe na ile bifu bana. Na hiyo ndio imetokea sasa hii ikaanzisha mavita hapo na sasa nafikiri bado inaendelea.
So neno lako la mwisho kwa yule mtazamaji, yule msikilizaji ambaye anakusikiza kwa sasa kuhusiana na soka la maeneo haya Kakoneni linakuwa?
Liko. Jamaa akaribishwa 11 Stars, mje yoyote mwenye anajisikia kupiga boli, you are free to come. Unaweza ukaja ukacheza boli. Morali jamaa.
Shukrani. Na mkumbushe tu mtazamaji na msikilizaji jina lako.
Mimi naitwa Edson Ponda Inzano, captain wa 11 Stars.
Asante sana, congratulations once again na kutakia kila laheri.
Asante bro.